Maharamia walijikuta kwa bahati mbaya wameingia katika eneo la mapepo ambayo yalikuwa yamekosa chakula kwa miaka 3,000. Kabla maharamia hawajapata hata nafasi ya kuitikia, mapepo yalinyoosha mikono yao na kuwavuta wafanyakazi wote wa meli ndani ya kioo. Walionusurika, walioshuhudia tukio hilo, waliogopa sana hata kushindwa kusogea. Ili kuwatuliza watu wake, kiongozi wao Kane mara moja alimpiga risasi na kumuua mmoja wa wafanyakazi aliyekuwa akijaribu kukimbia, kisha akatoa onyo la kutisha. "Mimi ndiyo shetani wa pekee hapa." Mara tu alipomaliza kusema, mlango uliokuwa nyuma yake ulifunguka polepole. Ili kuthibitisha hisia zake, Kane aliingia ndani bila kuonyesha hofu hata kidogo. Kama alivyodhani, sakafu ilikuwa imejaa dhahabu, fedha na vito vya thamani, vitu ambavyo Kane alivipenda zaidi kuliko chochote. Alipokuwa akiwaza jinsi ya kutumia utajiri huo, mlango nyuma yake ulijifunga kwa kishindo, ukifuatiwa na mayowe ya uchungu na ya kutisha kutoka kwa mwenzake. Baada ya kumhurumia msaidizi wake kwa sekunde 3, Kane kwa uthabiti alitembea kuelekea kwenye hazina hiyo. Machoni mwake, ndugu yake hakuwa na thamani kama vito hivyo. Maadamu alikuwa na pesa, angeweza kupata chochote alichotaka. Kane alinama na kuchukua sarafu kadhaa za dhahabu. Uzito mzito mkononi mwake ulimjaza furaha kubwa. Ghafla, mumia alitokea mbele yake, akiwa anatokwa na kimiminika cheusi mdomoni. Wakati huo huo, hewa iliyokuwa karibu naye ilianza kuwa ya baridi kali na ukuta ukafunikwa haraka na tabaka la barafu. Kane alipumua kwa nguvu. Kwa sekunde moja, alihisi kana kwamba amesafirishwa hadi Aktiki. Ghafla, vivuli vingi vya giza vilijitokeza, vikimzunguka Kane huku vikitoa mayowe ya kuumiza moyo, yakifanana na roho za kisasi zilizokuja kuchukua maisha yake. Hatimaye, vivuli hivyo vilikusanyika kwenye kiti cha enzi kilichokuwa mbali, vikabadilika na kuwa mjumbe wa pepo aliyevaa mavazi meusi. Uso wake ulikuwa umefichwa ndani ya giza. Mara Kane alipomwona kiumbe huyo, alichomoa silaha yake tayari kupigana, lakini alikuwa na kujiamini kupita kiasi. Nguvu ya mwanadamu haikuweza kushindana na nguvu ya pepo. Kwa kupeperusha mkono wake tu, mjumbe huyo wa mapepo aliachia nguvu isiyoonekana lakini yenye uwezo wa kutisha iliyombamiza Kane chini. Kiongozi huyo wa majambazi aliyekuwa akiua bila huruma sasa alipiga magoti chini katika hali ya kujisalimisha, akiwa hana uwezo wowote wa kupinga. Kisha mjumbe huyo wa mapepo akamwambia Kane, "Nimekuja kuchukua roho yako, Solomon Kane. Makubaliano yako yamekamilika." Lakini Kane alidai kwamba hakuwahi kufanya mkataba wowote. Mjumbe huyo wa mapepo alimwambia kwamba tangu siku aliyoanza kutamani dhahabu, fedha na vito vya thamani na kuanza kuua, roho yake tayari ilikuwa imefungwa kwa mkataba na kuzimu. Sasa roho yake ilipaswa kurudi kuzimu, lakini Kane alikataa. "Huwezi kuchukua roho yangu, ninaishikilia roho yako mbele yako. Shetani atapokea anachostahili." Mara tu mjumbe huyo wa mapepo alipomaliza kusema, aliita upanga wa kizimu uliokuwa ukiwaka moto wa kuzimu na kuushusha kuelekea kwa Kane. Bila kutarajiwa, Kane ghafla alivunja nguvu zilizomzuia na kuuzuia upanga wa kizimu.